Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an ya Surat Rum na tukafika aya 28. 28. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. Naam, tuliendelea na aya hii lakini tumekata kutokana na dharura ilitokea. Sasa tunaendelea inshallah na aya hii. Na aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mithali, maana mfano ambaye atakayotutajia baada ya kuianza aya hii. Daraba lakum mathalan min anfusikum, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupigeni mfano kutokana na nafsi zenu wenyewe wenyewe, na anatuambia, je, nyie mkitaka kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tazameni kwanza nafsi zenu, tazameni ile tabia yenu nilikuambieni mimi mwenyewe, ikawa nyinyi mnamiliki watu ambayo watumwa, tukataja kuhusu baadhi ya watumwa kama mnakumbuka, au mtu yoyote ambaye wa chini yenu, sio?
Naam.
Ukawa nyie mna mali hiyo mimi mwenyewe nimekuruzukuni, si mlipata kwa nguvu zenu, maarifa yenu au elimu yenu au hapana, mimi ndiyo nilikuruzukeni, kupeni mimi hii mali. Halafu kuna watu chini wenu kabisa, wa dhaifu kabisa, sawa nikiwa enzi ya watumwa au enzi wa sasa wafanyakazi au vingineo. Je, mtakubali nyinyi kuwa washirika wenu hawa? Nani atakubali? Nyie tu. Mimi nimekumbeni na nimekupeni riziki, nimekupeni afya, nimekupeni kila kitu, ni miliki yangu. Lakini je, nyie kuna watu ambayo chini yenu mtakubali kushirikisha katika mali yenu, katika mambo yenu yote, neema yote alikupeni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Majibu itakuja vipi? Maza litakuja, hapana, haikubaliki hili swala. Basi vipi mtakubali kunishirikisha mimi na kitu kingine? Inafahamika?
Naam.
Sheikh Abdullah yupo leo. Hiyo ndio somo letu na ndiyo hii mafahamisho ya Allah kutufahamisha sisi ili tuwe makini. Na si hiyo tu, mfano yoyote mtu akiwa na kukosea, wanadai haki si yake au nini, sasa mfano hiyo anaitaka yemgeuzia, yeye atakubali fanya hivyo? Si rahisi kukubali. وهذا تعبير جميل Fa'awwadha an yaqula fi amwalikum qala fi ma razaqnakum. Na hapa pamoja na hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala hiyo kuwashirikisha watu wadogo hakusema mali yenu, kasema nini? Fi ma razaqnakum, hii kitu kilichokupeni. Maana Allah subhanahu wa ta'ala akikupa, ukipata mali anakupa Allah, ukipata uzima anakupa Allah, kila neema ukipata Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anakupa. Na hapa kasema fi ma razaqnakum, hii kitu kilicho tukakuruzukuni nyinyi, mnakubali kushirikisha watu ambayo walioko chini yenu. Fa antum fihi sawa, nyinyi mkawa sawa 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 kabisa.
Na wao
Ha?
sawa sawa na wao.
Fa antum fihi sawa, nyinyi mkawa katika hiki kitu nilichokuruzukuni nyinyi, mkawachukua wale walioko, ikiwa watumwa, ikiwa vyovyote itakavyokuwa, ikawa sawa sawa, mtakubali? Ana alladhi a'taitu lakum tilka al-amwal, mimi ndiye nilikupeni hii mali allati ja'altum minha khawlan wa abidan, ambaye katika hii mali nilikupeni nyie ndio mkaifanya harakati ya kupata watumwa au kupata enzi hiyo watumwa, au wakati wetu sasa hii wafanyakazi au nini watu maanake Na mimi ndio ikawa fasirtum as-sada wa hum al-khadam, nyie mkawa mabwana mabosi na wao ndio wakawa watumishi chini yenu nyie. Yaqumuna bikulli shu'un hayatikum, wao ndio wanaisimamia mambo yote ya uhai na kuendeleza ile mali na nini. Bainama antum tastarihun, nyie mnakaa tu hivi hivi, lakini kazi yote ngumu wanafanya wale. Au tashtaghiluna au mnafanya kazi lakini kazi zenu za starehe, sio kazi maanake ya shida kama walivyokuwa wanajitisha wao. Na hakika watu wengi ndio kawaida, yufarriquna baina sadati wal abid, wanafarikisha baina ya wakubwa na wadogo kila mahala. Ukitazama wanavyozoea watu, mtu rais sio sawa sawa na waziri, au tajiri sio sawa sawa na mfanyakazi. Hii inajulikana, wanafarikisha watu. Au hili geni ha? Na zamani walikuwa wanawafarikisha watu mpaka kwenye majina. Zamani walikuwa wanafarikisha watu mpaka kwa majina. Fayasamuna auladahum Asad, wanaita watoto wao Asad, simba, au namr, au chui, au harban, harb, wanaita harb, au sakhran, sakhr. Maana yote majina haya ni ya kumkazanisha yule mtu au shujaa, kama mfano wa simba, chui, harb, piga vita, harib mtu maanake mpiganaji au jiwe. Asma tadullu ala alqasawa, majina inaonyesha kama Ya kumkazanisha mtu akawa shujaa washujaa na ushujaa vile. Bainama yusamuna abidahum, walikuwa na waita watumishi wao rabahan, wanaita rabah au nafi'an au nafi'. Asma tadullu ala illin, majina ambayo inafahamisha kwamba uwepesi. Kama Rabah ni jina la Rabah, maana yake faida, au saliman au mwenye usalama, maana yake. Dhalik, hakika hayo umma wote wakati ule ni umma wa vita tu, tofauti na hivi sasa wakati tulionayo. Sasa vita iko sehemu maalum wameitenga. Zamani ilikuwa vita kwa mtu yoyote maanake. Sasa hivi alhamdulillah, dola inaweka watu wa vita mbali, watu wa usalama mbali, watu wa kama tunavyoona, kuna majeshi, kuna polisi, kuna usalama taifa. Zamani haikuwa hayo, ilikuwa katika kijiji hapa sehemu hii watu kitu kimoja, na wanakuwa watu wote wana ni jeshi, kila mmoja mwanajeshi. Ikija kitokea vita kijiji kingine kuja hapa, basi hao wanakuwa wako imara. Na katika makabila, kila kabila inakuwa inawafunza vijana wake, wanawafunza hii mambo ya zamani yalikuwepo, haya si tofauti. Yapo ikawa zamani vile vile taifa kuna majeshi, lakini haya mataifa makubwa makubwa. Sasa hivi mataifa makubwa makubwa kila mahala. Zamani kuna sehemu maalum kama tulivyosoma nyuma, kuna mataifa Al-Furs wa Rum, walikuwa mataifa mawili duniani, walikuwa ndio wenye kupigana. Mmoja akishinda basi tayari inakuwa dunia mzima chini yake. Walakin al-abid la yashtaghiluna bishu'un al-harb, lakini zamani watu walikuwa wana watumwa hawa hawashughuliki kuhusu habari ya vita. Zamani hawashirikishi kwenye vita, vita ni wao wenyewe wale wakubwa wale, inakuwa kazi yao wanatumika tu, lakini hawashughuliki na mambo ya vita. Kwa hivyo maafa ya vita haiwapati sana zamani. Wainama yashtaghiluna biriayati al-amwal wa inmaiha, wao wanashughulika kwa kuichunga ile mali na kuizalisha ile mali. Fayusammauna saliman, wanaitwa salim. Jina la usalama, litaslim wa rabahan litarabah. Rabah maana yake ili huyu ni mzalishaji faida, yule nafahamika. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu lihaulai, Allah subhanahu wa ta'ala anaambia watu hawa sasa wanayetakabbar, wanayolani, wanayemshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hal radaitum li anfusikum, je, mnaridhia kwa nafsi zenu wenyewe wenyewe, an taj'alu abidakum alladhina hum mulku yaminikum, kuwafanya hawa watumwa wenu ambaye ndio mnawamiliki, shuraka lakum fi amwalikum, kwa washirika katika mali zenu, na kuwa mna tukasimunahum, mna wagawa kwa madraka na nini, sawa bisawa, sawa kwa sawa. Thumma qala, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, takhafunahum kakhifatikum anfusakum, mnawaogopa kama mnavyojiogopa nyie nafsi yenu. Maana mnaogopa hawa wafanyakazi wenu au watumwa wenu au walioko chini wenu. Kama takhafuna shurakaakum al-ahrar, kama mnavyo waogopa wale ambao waungwana au mabosi wenzi wenu katika mali hiyo. Na katika tabia, hasa tabia ya binadamu, huwa wakiwa na daraja moja huwa kila mmoja anamuogopa mwenzake. Tabia ya binadamu, hata akitokea mtu mwenye madaraka, tuseme matajiri, tajiri kwa tajiri, kila mmoja anakuwa na muogopa mwenzake. Mwenye madaraka kila mmoja na ndio kawaida. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwa mujibu ya ile kitu tulichozoea sisi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala ambia hao watu wa chini walioko mnawamiliki na mnawasarifu mnaotaka, je, mnaweza nyie mkawafanya washirika katika mali yenu na khilafu mnawaogopa kama mnavyoogopana nyie wenyewe? Jawabu itakuja vipi? Hapana. Maza jawabu itakuja hapana. Basi na nyinyi msimshirikishe Allah. Hakubali Allah subhanahu wa ta'ala kushirikishwa na kitu kingine. Na hii mfano inakwenda kwa pote, kama tulivyozungumza katika durusi ya nyuma. Mtu yoyote akimfanyia mwenzake kitu, akimtaaddi, akimfanyia utaaddi mwenzake, basi ajipime na nafsi yake. Je, mimi nikiambiwa maneno kama haya nitakubali? Majibu yake itakuwa nini? Hapana. Mazal hapana, usimfanyie mwenzako. Na hapa anfusikum haina maana kwamba katika nafsi zenu sisi wenyewe kwa wenyewe. Hapana, haina maana hiyo, bali haya inakwenda sehemu mbali. Bali almurad bil anfus huna huwa aljins, yani min jinsikum, ay bashar mithlukum. Maana min anfusikum, asema takhafunahum kakhifatikum anfusikum, anfusakum, au sio? Nafsi zenu. Haina maana ya kwamba jinsi nyingine, hapana, nyie wenyewe kwa wenyewe. Na maana ya hayo, maana ya maneno hayo, wa mimma huwa ma'lum annahu idha ishtaraka hurrun ma'a akhar fi tijara au sinaa au falaha fa innahuma yatahasabani fima bainahum. Aya hii inatuambia, aya hii inatuambia vile vile kwamba mtu akifanya biashara kati ya mtu na mtu, kwanza wale watu watakaoshirikiana waangalia, kila mmoja anamwangalia mwenzake kabla ya kuingia kwenye biashara. Mkishaingia kwenye biashara, lazima kila wakati mfanye mahesabu.
Mshafahamu, usimwachilie mtu moja kwa moja, mfanyani mahesabu kwa umadhubuti, na kila moja, sio achukue mtu upande moja ikawa anadhibiti kila kitu, moja wapo akadhibiti kila kitu, haifai. Lazima ipitishwe mkataba, ipitishwe uchunguzi. Labud maalum annahu idha ishtaraka hur ma hur, mngwana kwa mngwana, akhar fi tijara au sinaa, katika biashara au katika viwanda au falaha au kulima, fa innama hum yatahasabani fima bainahum, wafanya mahesabu kila mmoja, yule mtu anayeendesha achunguzwe. Wa kullu wahidin yaqulu lil-akhar, na kila mmoja anatakiwa amwambie mwenzake, hasibni kaadui, mfanyie mahesabu kama mimi ni adui wako, au kama adui maana yake si mwaminifu. Wa kun li akhi ka akhiki, lakini uwe pamoja na mimi kama kwamba ndugu yako. Wa hadha mathalun hakim taquluhu al-arab, hii maneno ya hikma Waarabu wanasema. Idha jina ila qadhiya alhisabat fayanbaghi alayka an tuhasibni hisaban daqiqan, ikiwa unamkabidhi kitu usione vibaya kumfanyia hisabu ambayo ya undani kabisa, unatumia nini, unakula nini, umenunua nini, umefanya nini, unafahamu haya yote lazima akubali yule ambaye mwenye kuendesha hiki kitu. Yabda bidinar wa yantahi ila almilyar, ianzie kwa dinari moja mpaka ifika mabilioni huko lakini hisabu lazima ifanyike. Wala taakul shay'an min haqqi bighairi shu'uri minna, usije ukale kitu katika haki yangu mpaka nijue mimi kitu gani unachokula, kitu gani unachokula, kitu gani unaitumia. Wala taakul shay'an min haqqi, usije ukale kitu katika haki yangu bighairi shu'urin minni, bila kujua mimi, unijulishe. Bidawa annani akhuk, kwa sababu utakwenda kutoa udhuru ukasema mimi ni ndugu yako, hapana neno, nitumie ninachotaka, nifanye ninachotaka. Na watu wengi wanafanya hivyo, lakini sasa hesabu iwe dakika. Sio kesho na kesho kutwa unafahamu, inakuwa vingine umeshakula mali ya mshirika wako na ushatimia, ushafanya unalotaka, unafahamu, halafu tena uangushe hoja nyingine na madai nyingine, haitakiwi. Thumma baada dhalik laka an tatliba as-safha alayya ala diyun bidhimmatika fahinaidhin akunu akhaka. Kwa hivyo thumma baada dhalik, baada ya hayo, laka an tatliba as-safh, una haki ya kuniomba mimi ikiwa kuna jambo ambayo umekopesha ikapotea ukafanya nini, si unaendesha ile kazi la haki uniombe msamaha ala diyun bidhimmatika, ambayo kuna deni umeikopesha wewe na umechukulia dhamana wewe. Fahainaidhin akuna akhuk, hapa nitakuwa ndugu yako. Unafahamika. Aya inatufahamisha pia mafahamisho hayo. Tuwe ustaarabu katika muamala yetu, katika mambo yetu, katika sio mtu analeta fujo na vitendo anavyotaka yeye na kauli anavyotaka yeye na hukumu anavyotaka. Hapana, hapana, lazima hiyo. Fashariku idhan min haqqihi an yuhasiba sharikahu, mshirika kwa mshirika mwenzake ana haki ya kumfuatilia na kumfanyia mahesabu, unakula nini, umetumia nini, umefanya nini.
Wayatluba minhu tafasil, na aombe kwake zile tafasili yake wazi kabisa, aweka wazi, hapana mambo ya kuficha, ukificha tu. Anasema la haula katika muamalat, asema yuko Sheikh Salmi, nitaikumbuka abiati zake alivyo nasema, maana ukifika kitu inakuwa khiana. Ukificha tu kitu ukafanyiana unaotaka we, basi tayari umeshaingia kwenye khiana. فالشريك إذن من حقه أن يحاسب شريكه ويطلب منه التفاصيل الدقيقة ya undani kabisa عن الحسابات والمصاريف, kutokana na mahesabu na matumizi alivyotumia, unatumia nini wewe unakabidhi. Sasa kuna mambo chungu mzima unayafanya, mimi siyajui, nipe hesabu yake. Wayunakishahu fi kulli juziyat, amtake habari kwa vifungu aina yoyote vile, unafahamu, amfanye munakish. We kazi hii unaendesha, matumizi yako shilingi ngapi? Unasaidia watu shilingi ngapi? Unakula shilingi ngapi? Unafanyaje nini na nini? Munakasha. Liannahu hurru mithlu, kwa sababu yeye ndiyo mshirika wake na ndiyo mwenzake, muungano mwenzake, ndio mshirika wako. Sasa vipi utamdharau, utajifanyia wewe unavyotaka wewe? Yabda annahu la yaqbal adna shay min hadha min abd. Bila shaka yeyote mambo kama haya haiwezekani kumfanyia mahesabu ambaye mtu aliyoko chini yake, mtumwa wake nini, kwa sababu yule ni milki yake, hawezi kuwa sawa. Lakini ikiwa mko sawa sawa, lazima ufanye mahesabu daqiq. Fahamu. Falabd au mtu yoyote chini mamlukun ni kamilikiwa, ile kadhibitiwa, la yamkinu shay'an mutlaqan, wa hamiliki kitu chochote, ile mfanya kazi hamiliki chochote, unafahamu, na mtumwa hamiliki chochote, unafahamu, hawezi kuwa sawa sawa na yule mshirika. Fahuwa maluhu li sayyidi, mali yake yeye mwenyewe na mali yake ni milki ya sayyidi yake. Wa hadha hukmun hukmu shari'ati alislamia, na hii ndiyo hukmu ya sharia ya Kiislamu. Kadhalika madama riq mawjudan, ikiwa utumwa ina bado ipo, lakini utumwa ishaondoka, lakini katika sheria ya Kiislamu lianna alabd mulkun lisayidi, mtumwa ni milki wa yule bwana wake. Wa maluhu min bab aula, mali yake ndiyo kabisa. Wa hadha mimma urifa, na hii ndiyo ile ijulikana enzi ile ya zamani, wakati ambayo teremka Qur'ani na wakati upo utumwa kwa Arabu na pahali pengine, hivyo ndivyo ilikuwa na hapa. Mimma urifa Idh yamlikuna abidan wa ya'dhanuna lahum fi al-amal wa yattakhidhuna lahum kharajan yuqaddimunahu lisadatihim. Zamani ilikuwa wananunua watumwa na wanaofungulia mambo ya kibiashara na wanatumwa aina mbalimbali, kwa sababu ni abidi watumwa wakati huo zamani. Sasa hivi alhamdulillah imeshaondoka mambo haya, inabakia tunataja tu, lakini imeshaondoka alhamdulillah. Na ilitokea kisa hapa kidogo, kapokea kisa kat Sidna Umar radhiallahu anhu, kisa kuwa Sidna Umar radhiallahu anhu min taraf Abu Lulua al-Majusi, kutokana na huyo Abu Lulua al-Majusi. Dhalik anna Aba Lulua abd mamluk lilMughira bin Shu'ba wa huwa ahad jahat al-Arab fi ahdihi. أطلق سبيل عبده وجعل عليه كل يوم دينار وله الباقي. فجاء أبو لؤلؤة يشكو سيده إلى عمر فقال له إن سيدي أسرف في خراجي، أي فرض علي خراجا كبيرا، فلو تكلم المغيرة فينقض عني منه، فلو تكلم يعني المغيرة فينقض عني من ذلك شيئا. سأله عمر وما صناعتك؟ قال نجار وحداد ونقاش. وعمر يريد أن يعرف موارده حتى يعلم أن كان مظلوما أم لا، وهذا من عدله. Huyu wakati wa Sidna Umar radhiallahu anhu alikuwa huyu Al-Mughira ibn Shu'ba ni mtu mkubwa na ni tajir, lakini anaye mtumwa anaitwa Abu Lulu al-Majusi. Asili yake huyu Miran, asili yake huyu Abu Lulu. Na huyu Abu Lulu huyu Masha Allah ni mtu ambaye fundi sana. Lakini sasa huyu Al-Mughira ibn Shu'ba akamwambia Abu Lulua, wewe mimi nakupa uhuru katika makazi yako, uniletee kiasi fulani. Unajua hizi adati hizi za kizamani na leo inabakia tunasoma zile history tu, unafahamu. Uniletee kitu wewe, nakupa uhuru katika mambo yako na nini, wewe uniletee kiasi fulani. Kama mfano pesa zetu niletee shilingi fulani, 10,000 au 20 au hivi. Sasa huyu Abu Lulua wakati wa zama wa Sidna Umar, Sidna Umar alikuwa maadilifu hali ya juu. Sasa kenda kumshtaki huyu Abu Lulua, akaenda kumshtaki nani? Al-Mughira bin Shu'ba. Akaambia bwana,
Ashapewa uhuru wakati huo. Ashapewa uhuru wakati huo.
Hapa hakueleza kama kapewa uhuru au hakupewa uhuru, isipokuwa kuna njia nyingi. Siku nyingine anaweza akanunua akajinunua yeye mwenyewe. Ukinipa kiasi fulani mimi nakupa uhuru, lakini ukinipa ukinikamilishia shilingi fulani, unafahamu basi wewe unapata uhuru. Na mambo ya utumwa unakumbuka tulitaja wakati wa nyuma, sije kwa na mishkeli mtu mambo ya utumwa. Utumwa ilikuwepo duniani, tena utumwa ilikuwepo kwa kila mtu, asiseme wako Waarabu tu walikuwa na watumwa. Hapana, Waarabu enzi hiyo walikuwa na watumwa, tena watumwa wenyewe kwa wenyewe.
Na wazungu ni hali kadhalika, mpaka Waswahili vile vile walikuwa na watumwa wenyewe kwa wenyewe. Unafahamu, hiyo enzi hiyo imeshapita, ni enzi ya tusije tukageuza mambo akasema utumwa yuko kwa watu kabila fulani tu. Hapana, utumwa ilikuwa imeenea kila mahala, unafahamu. Basi huyu Abu Lulua huyu hatujui kama kamuzia au akampa utumwa baada naye mtumwa wake, lakini mimi sitakupa mashaka, wewe uhuru katika kazi zako, uniletee tu kiasi fulani basi. Basi Abu Lulua wakati wa Sidna Umar akenda akamshtaki huyu Alwalid ibn Shu'ba kwamba bwana wangu mimi kanilazimisha pesa nyingi, unafahamu pesa nyingi. Kwa hivyo wewe unamjua huyu Al-Mughira, anamwambia Sidna Umar, wewe unamjua huyu Al-Mughira, na kuomba uniombee anipunguzie hii kiwango cha kumpa. Sidna Umar akamuuliza nani? Abu Lulua akamuuliza, ma sanaatuki, nini ufundi wako ni kitu gani? Maana unafanya nini wewe hata ukaona kingi hicho? Qala najjar, mimi msaramala, nafahamu kazi ya usaramala, wahaddad, na mambo ya vyuma hivi, wanakash, na mchoraji. Kwa sababu huyu bwana wakati ule alikuwa anatoka kapato kutoka Iran wakati huo, na Iran watu wa maendeleo hali ya juu kiutaalamu. Aliposema hivi kwamba yeye ni nini ha? Wa Umar yuridu an ya'rifa mawaridahu hatta ya'lam. Sidna Umar anataka kujua ile uchumi wake ya kitu anachokipata ili apate kujua in kana madhluman, ikiwa kadhulumiwa amla. Maana ikiwa katika kipato chake ni kikubwa, kwa nini ampe kitu kidogo? Yule bwana wake ampe kitu kidogo. Na ikiwa hana kipato, basi asidai Al-Mughira zaidi ya kile anachokipata, itakuwa dhulma. Wa hadha min adlihi, kutokana na uadilifu wa Sayyidina Umar. Ni mchunguzi, sio ukimpelekea kesi lazima afanye uchunguzi hali ya juu. Qala Umar, akasema Umar, ma ara hadha kathiran, kutokana na kazi zako hizi na hiyo kitu anachokudai huyo bwana wako, asema sioni mie kama ni kingi, mpe. Wa huwa yara rawah tilka alhiraf fi ahdihi, na anaona enzi ile kwa makazi haya alionayo ina pesa nyingi, maana hizi kazi zina pesa nyingi, na yule madai alimpa ni kitu kidogo. Sasa akaambia mimi sioni kama kakudhulumu kwa njia namna hiyo, kwa sababu hizi kazi ulizonazo wewe hizi zinatakiwa na watu, hakuna watu wa unapata pesa nyingi. Kashafanya uchunguzi Ibn Umar. Faghadiba Abu Lulu, akaghadhibika Abu Lulu, akamghadhibikia nani? Sidna Umar. Min hukmu Umar, kutokana na hukmu Umar.
Ala ma fi qalbihi min hiqd, na huku alikuwa na chuki katika moyo wake. Wajua, mtu akiwa na chuki, basi akipata kitu kidogo tu ile uchungu na ile inazidi. Yeye asili yake kule ni majusi na ana chuki na Uislamu, ana chuki na Sidna Umar vile anavyokazana na kuelea watu, yeye hataki yani. Liannahu majus farsi, kwa sababu yeye ni majus, ni mtu anayeabudu
Moto.
Maabudu moto. Farisi ni mtu wa
Faransa.
Sio Faransa, Iran. Thumma qala lahu Umar, akisha Umar akamwambia, sami'tu annaka tastati' an tasna'a raha taduru birriyah fasna' li wahida. Akamwambia, wewe fundi sana, nasikia wewe unaweza kutengeneza raha. Raha hiyo sijui kama watu wengi hawaifahamu hii raha. Asli ya raha ni inachongwa jiwe, kuna mawe maalum inatengenezwa, halafu kuna tundu katikati na tundu pembeni, kuna kubwa na ndogo. Ndogo ikiwa nyumbani anatia ujiti, mimi naifahamu hiyo, nimewahi hiyo, unafahamu. Katikati inawekwa kama ngano vile, na halafu wanaizungusha ile jiwe, huku inatoka Aha. Sasa ile zama, wakati wa zamani huwa wanaifanya nyingine kubwa, maiwahi yote hiyo kubwa na ujidu wake mkubwa, basi watu huwa wanakaa foleni, kila mmoja anataka, na yule mwenye raha anapewe chochote, naye riziki inakwenda hiyo. Basi Sidna Umar akamwambia huyu Abu Lulu, akamwambia, mimi nisikia kama wewe ni fundi sana wa kutengeneza hiyo raha inakwenda kwa upepo, na watu walikuwa ina nyingine inakwenda kwa upepo, nyingine inakwenda kwa maji, nyingine sinaati hizi zamani. Akamwambia, nitaka unitengenezee raha moja mimi. Faqala lain, akasema yule lain, la asna'anna laka raha, nitakutengenezea hiyo raha, yatahaddathu biha ahli al-mashriq wal maghrib, wataizungumzia watu wa mashriq na watu wa maghrib. Maanake ashakuwa anatoka mbali tangu zamani, alikuwa na chuki na khilafa. Alipokwenda kumshtaki bwana wake hakupata, akajiona yeye kama hakupata haki, lakini huyu ni fundi kweli kweli. Na ile basi na Umar maskini yeye ni mwenye ikhlasa, alipoambiwa mimi nitakutengenezea raha yatahaddathu biha ahli al-maghrib wal mashriq, nitakutengenezea mimi ya Umar, nitakutengenezea hiyo unaitaka hiyo, nitakutengenezea. Wataitolea hadithi hiyo raha hiyo nitakayokutengenezea mimi watu wa al-mashriq na al-maghrib. Fafahima Umar qasdah, Umar wana akili sana, akaijua maksudi yake na kusudia nini. Waqala, akasema Sidna Umar, laqad tawaadani al-abd, tayari anataka kunifanyia vituko hiyo huyo abd. Hiyo katika tarikhi al-Imam at-Tabari, unamjua Imam at-Tabari, tarikhi al-umam wal-muluk, Imam at-Tabari atoa hii. Tazama uadilifu katika Uislamu.
Mtu kama huyu Sidna Umar wakati huo hakuna rais duniani hakuna kiongozi chochote yoyote anayemfika katika dunia. Anaambiwa na mtu mdogo kabisa, mtumwa tena majusi, si Muislamu, anaambiwa maneno kama haya na yeye akafahamu. Sidna Umar hakumkamata akamtia ndani wala hakumletea madhara yoyote. Sheikh Ramadhan upo? Falabd abda dun السيد قدرا وقيمة ومالا. وكل المال المأذون يرجع إلى سيده. Bas kwa hivyo huyu kisa kirefu sana huyu, na kweli huyu Abu Lulu huyu akawa na hikdi, anamvizia Sidna Umar mpaka akaja akampata kwenye sala, akienda akatengeneza jambia akaifundi ile jambia akaipika ile kwa sumu, akamvizia Sidna Umar. Kisa kirefu sana, akampiga ndani ya sala. Huyo Abu Lulu ndio sababu ya kifo Sidna Umar, kafa shahidi.
Ile mashine alomwambia atamtengenezea.
Ndiyo hiyo raha ya kumtengenezea ndio hiyo. Na katika Uislamu shekhe, kuna uhuru wa kutosha kabisa, kuna uhuru wa kutosha. Hawa viongozi wanaogopa sana, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wasifanye uonevu kumwonea mtu hata ikiwa kafiri, huruhusiwi. Katika Uislamu huruhusiwi kuleta madhara, kumletea madhara mtu yoyote vile, unafahamu, hata ikiwa ni kafiri. Makafiri wameishi katika utawala wa Kiislamu kwa raha na starehe na kumiliki na kila kitu. Fikiri Abu Lulu kuzungumza maneno kama haya, kumzungumza kama huyu Sayyidina Umar, ana uwezo wa kumkamata pale pale na kumpoteza, lakini hakufanya hivyo. Inshallah, kuna swala?
Kidogo katika darasa hii kuna sehemu moja ukaelezea kwamba katika mambo ya shirika biashara, mmoja asimtawale mwenzie na mambo ayache wazi. Sasa swali langu liko hivi, kuna namna mbili. Namna moja, watu wameshirikiana biashara, kuna mmoja katoa mathalan milioni 3.5, mwingine katoa milioni 1.500,000, biashara yao. Je, katika kuelekezana katika matumizi yanakuwa sawa? La kwanza.
Unajua
La pili, kuna mwingine ana rasilimali pesa msingi mzuri tu, lakini ufahamu wa ile biashara hana. Akatokea mtu akamwambia, akakubaliana kwamba bana, nisaidie, wako pamoja. Je, katika mgawanyo unapopata huyu hajamwajiri isipokuwa akamwomba amsaidie, wako pamoja, manake inalingana hizi hali mbili.
swala yako ya kwanza, kuna mtu katoa milioni 3.5 na moja katoa milioni 1.5, au sio? Wakafanya biashara pamoja, wote wanafanya kazi au mmoja hafanyi kazi?
Wote wako pamoja,
Wote
Wanafanya kazi wote wawili au wanafanya kazi mtu mmoja?
wote wawili wameshiriki, wako pamoja.
wameshirikiana. Sasa kipato chake pale ni ile hisa ya kitu alichokitoa.
Yule itafanywa mahesabu ya dika ya milioni 1.5 na yule ya 3.5. Ya 3.5 atapata fungu kubwa zaidi kuliko ile ya 1.5.
Kwa percent manake.
Na kwa ndiyo kwa mashirikiano ile kitu ndiyo kilichotolewa ndiyo kipato ndiyo itazidi kwa huyo aliyotoa zaidi, na yule itapungua kwa yule aliyotoa kidogo. Ikiwa unafanya kazi pamoja, ikiwa mmoja akasema mimi nakubali, anakubali yeye kuiendesha ile kazi kwa uaminifu na kwa dika na nini na kila kitu, lakini lazima amfanyie mahesabu makali mwenzake yule ambaye hafanyi kazi, amletee mahesabu kinachopatikana, ikiwa kina faida au hasara au nini, ushafahamu. Lakini sasa masikilizano yao sheria inaruhusu kusikilizana kwao. Kama wewe utaendesha na katika kuendesha itakuwa unaitawala hii biashara na unaaminiwa ni amini kwenye hii biashara, na kuna mambo mengi mle inapatikana katika biashara. Kwanza inapatikana upande yule anaendesha kwamba ile udhibiti ile biashara, ile udhibiti peke yake, udhibiti, mshafahamu, na anatasarraf ndani yake ya kumsaidia huyu na yeye mwenyewe katika matumizi yake ambayo bil maarufu madogo madogo nini, maanake kaidhibiti yeye kila kitu. Maza mnawafikiana kwa njia namna hiyo, kunafahamu, lazima ampe mwenzake hisabu ya dika kwamba mimi ninaendesha hii biashara na mimi ndaitawala hii biashara, unafahamu. Lakini mwenzake ampa hisabu ya dika
Ndani bainishie
ya undani kabisa, na asifanye jambo lolote bila kushauriana na mwenzake. Hata ikiwa tuseme mfano yeye anataka kuchukua kiwango ya matumizi yake ya kula, ukamkirimu mtu akafanya, lazima mahesabu yale aipeleke
kwa mwenzake.
kwa yule mwenzake. Lakini yule mwenzake ikiwa moyo wake naye ni moyo, si moyo wa tamaa, si moyo ya ilani, hataki kumpatisha mwenzake shida, ambie bwana, mimi endesha na utasarrafu wewe, utazame wewe, uangalie, na wewe ni mwaminifu mio kwangu na nini, basi yule, hii ni mwafaka, inakubalika pia, ishafahamu. Lakini mpaka awe yule naye amini ya mambo haya, sio anapata fursa kama hiyo afanye anavyotaka. Hapana.
Mshahara hachukui, mshahara hachukui pamoja na fanya kazi bado afanya kazi.
Mawafikiano weye na mwenzake, mawafikiano sasa, unafahamu, yeye si anaendesha ile utawala, ile kutasarraf peke yake ni jambo kubwa. Yule mwenzake hayumo katika kuendesha ile peke yake, ile madaraka ni kitu kikubwa. Sasa wakati mwingine mle ndani ya ile matumizi yake, wakati mwingine chakula na nini, mambo madogo bil ma'ruf, kwa sababu anaitawala ile, halafu anampa mwenzake kama anavyowafikiana. Hii hapana neno. Na
Faida, alafu baadaye faida gawana tena faida.
faida ina wanagawana kwa mujibu ya percent ya mali. Sasa wewe 1.5, milioni 1.5, na huyu milioni 3.5, itafanyika mahesabu kwa mujibu ya ile percentage. Ama ikiwa wanaitawala wote wanafanya kazi pamoja, unafahamu, hii inakuwa yani sharakatul abdan, kama tuseme wanatengeneza mambo ya ufundi saramala vile pamoja na nini, halafu mnaofikiana mnagawana kile kipato, au huyu ndio mwenye sehemu au nini. Yote haya ni mwafaka Uislamu inatoa uhuru katika muamalati kama hizo. Alhasil muwafikiane mwanzo, mshafahamu, mshakubaliana. Na mwafaka kuna namna nyingi, kuna wengine wanaandikiana, kuna nyingine wanakubaliana tu, kuna fahamu, wanaaminiana. Lakini hasa inatakiwa pawe na mkataba. Ukikosa ile mkataba tayari mshakosea. Mmoja akidai mkataba na mwingine anamkwepa kwepa ile mkataba, makosa yule ambaye anayekwepa yule hana makosa, ushafahamu? Kwa sababu shemwambia tufanye hivi tufanye hivi, lakini sasa ama ikiwa mtu katoa upande mmoja mali na mmoja akatoa maarifa, nguvu, ile inaitwa mudharaba, ushafahamu? Ile inshallah ile inaitwa mudharaba. Yule anaweza kumwambia nikupe nusu kwa nusu, naweza kumwambia nikupe pasenti 20, 30, yote hii inaruhusiwa. Wewe nakupa mali hii, unafahamu kipato kinacho wewe, mie nakupa mali na wewe unatumia nguvu. Aha. Sasa nusu kwa nusu inakubalika, nitakupa pasenti 30 nakubalika, nitakupa pasenti 20 nakubalika, vyovyote kama mtakavyowafikiana. Unafahamu? Na pia hawezi kufanya kitu chochote bila kushauriana na mwenzake. Naam Sheikh. Wa alaikum salam.
Ni Sheikh, niko kwenye swali kama la huyu bwana, lakini kwenye zaka.
Kwenye Zaka.
Kwenye zaka. Watu mmeshirikiana, mfano mmelimisha shamba au biashara yoyote.
Naam.
Sasa baada ya kutoa hesabu na kila kitu umefanya, ukakuta kwamba ile lamsam, yani ile faida mnaweza mkatoa zaka, yani inastahili kutoa zaka, lakini mnapogawana, baada ya kugawana haistahili tena, inaondoka katika ile amount ambayo inatakiwa itoke kwenye zaka. Vipi mtoe zaka kabla ya kugawana faida au mgawane faida? Ikiwa mtu anataka kutoa kwa njia yake, atoe kwa njia yake yeye mwenyewe.
Muhimu katika kushirikiana lazima itolewe zaka kwanza, kwa sababu huenda wakati mwingine mnashirikiana, lakini mtu akichukua fungu lake itakuwa haitimii ile kutoa zaka ambayo unatoka mahala palipokuwa zaka ishafika, maanake inabidi mtoe, itolewe kwanza zaka kutokana na ile ushirika wenu, halafu ndiyo mnagawana.
Na kima kitatoka kila mtu shehe kwa hisa yake.
Aha, itatoka automatic, itatoka mle mle Aha, kila kwa hisa yake.
kwa hisa yake kila mmoja.
Maanake we tuseme mfano weye unatoa milioni 10 na mwenzako ana milioni 2 mathalan, faida yake, au sio? Sasa kabla ya kugawana inabidi tolewe zaka kwanza.
Ya milioni 12.
Aha, ya milioni 12. Sasa ile milioni 10 we itatoka yenyewe automatic, itakuwa itatoka zaidi, ile itatoka kidogo. Lakini sasa mkigawana halafu kila mmoja atoe zaka, itakuwa haikubaliki hii, kwa sababu asli ya kuwa mnashirikiana. Sasa kija mkigawana, siku nyingine ile milioni 2 yule siku nyingine haimpasi kutoa zaka, na katika mashirikiano inamlazim zaka. Sasa unafanya kama ujanja tu ukaitoa. Sasa milioni 2 wakati mwingine dhahabu, kima cha dhahabu, siku nyingine milioni 2 hutoi zaka, au milioni 1 na laki, inategemea thamani ya ile dhahabu. Lakini ikiwa ndani ya mashirika lazima utoe zaka. Mathalan wanashirikiana katika mbuzi hao mbuzi, ushafahamu?
Sasa mbuzi ikiwa nachungwa pahali pamoja na mwajiri mmoja wa kuwachunga na nini na kila kitu, sasa lazima ikifika kiwango wakati wa kutoa zaka, lazima utoe zaka kwa jamii, hata ikiwa yule mtu ile mbuzi wake hawatimii kutoa zaka, lakini mazali wako pamoja, inabidi sasa itolewe zaka kwa jamii, na kila mmoja anatahamal qima ya ile ile. Naam Sheikh.
Wale wanaoshirikiana katika mfano huo, wanashirikiana mmoja Muislamu na mwingine sio Muislamu. Sasa wamepata hiyo nani, wamepata hiyo nani, yule mwingine anawajibika kutoa zaka na huyu mwingine hajui kutoa zaka.
Vipi?
Hayo kitu kwa tatu.
Kusema kweli dini ya Kiislamu haimruhusu mtu, hakuna dharura ya kuwa wewe ni dini nyingine hutoi zaka, hiyo hapana. Yule dini ya Kiislamu inamlazimu kila mmoja lazima awe ni Muislamu. Ushafahamu? Lakini sasa mkitokea mkashirikiana, kwanza shekhe, haya mashirikiano ya moja kwa moja na dini nyingine inaruhusiwa, lakini kusema kweli ina nidhamu ndani yake, ina nidhamu. Sasa wewe huwezi kushirikiana na mtu ambayo hatoi zaka, ni matatizo. Bora mufanye muamala nyingine ya kwa kila mmoja ana uhuru na kitu chake, lakini kushirikiana hasa kiina ndani ya mashirikiano inakuwa matatizo. Labda mutoe kwamba naweza kushirikiana, wewe kwako nasema haikulazim zaka, lakini kusema kweli mukhatab uwe Muislam na mukhatab uwe utoe zaka. Lakini sasa tushirikiana, lakini ikifika time ya kutoa zaka inabidi kuna zaka inatolewa kama ni kodi ya serikali, kusema ikifika kiwango si unatoa kodi ya serikali, anaweza yule akapinga akasema mimi hainilazim kodi ya serikali, lazima mushirikiane. Sasa na hii shurti hiyo, mbe bwana, ikifika time ya kutoa zaka sasa mimi tukifanya hisabu mali yangu mimi naitolea zaka, wewe mali yako haikuwa lazim zaka, halafu mnashirikiane pamoja. Kusema kweli yani kuwa na mishkila, lakini mkisema yule akikubali, kuna watu wengine laini sana wanakubali. Wajua kuna watu wengine si Waislamu, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani kutokana na ile urafiki, basi na yeye anafunga naye kutokana na urafiki. Sasa jambo kama hili ikiwa mnakubaliana itolewe zaka kwa yote, basi tena yeye kwake yeye natoka kama anajua tena mwenyewe anaipeleka wapi. Lakini usikubali shekhe kushirikiana na mtu ambaye aliyekuwa na mali ya haramu au hatoi zaka, usikubali kushirikiana naye, kwa sababu ile mali yenyewe ikiwa hukutolea zaka inakuwa haramu, kwa sababu ile zaka je, inajitegemea hiyo zaka ndani ya mali yako? Inajitegemea, ni haki iko nje kama deni au shirika? Sijui umenifahamu. Maulama wamekhtalifiana ile fungu ya zaka ni deni au shirika. Sijui unafahamika Abdullah? Sheikh, umefahamu?
Nimefahamu ni deni, ni mali ya zaka.
Ngoja mimi nakufahamisha, si ujibu, nakufahamisha. Nakwambia ile fungu la zaka ndani ya mali yako ni deni au ni shirika?
Nimekuelewa.
Umeshafahamu? Ikiwa ni deni, utaichukulia kauli kama ni deni, basi hata ikiwa Ukachelewa kufanya mahesabu yako na nini, ujue kama ni deni, ushafahamu. Lakini sasa ikiwa ni shirika, hatari yake wewe hujatoa zaka, unaendelea kuifanya kazi. Sasa mazal ni shirika, unaendelea kufanya kazi. Sasa zile unazoziingiza zile, vipi itakuwaje? Sijui umenifahamu. Ha? Sheikh Rashid, hebu msikilize, anasema
Anasema haja deni au shirika au vizuri.
mfahamishe Sheikh Rashid kidogo.
Mali ya zaka. Mali ya zaka. Mali tayari ile zaka katika mali. Ile zaka yenyewe. Ile ni deni kwako au ni shirika Katika mali yako.
katika mali yako?
Shirika maana yake ile mali ni deni na zaka na mali yako. Je, ni yote maana yake ni zimeshirikiana zile kama ni kitu kimoja, bado imo zaka, lakini ni kitu kimoja kile. Kama kitu kimoja inabidi sasa ile zaka unapokuwa hujaitoa inaendelea kufanya kazi, kinachozaliwa na zaka ujue vile vile ni zaka. Elewa vizuri, kinachozaliwa na zaka nacho ni zaka vile vile, lakini kama ni deni unadaiwa ile ile zaka tu, hakuna kinachozaliwa pale kinachoongezeka kwa zaka. Unaelewa?
Ya Ramadhani ile zaka ni 10,000.
Hebu tu tizime ikhilafu, tutajadili nyingine.